Karibu katika sehemu ya pili ya stori yangu nilokuambia nakwambia katika sehemu ya pili. Kama ulisahau jina langu, nilikwambia naitwa Wambui Abuya. Natokea katika kaunti ya Samburu. Hii katika sehemu ya pili ndo nataka nikwambie kitu ambacho rafiki yangu alikuwa anafanya. Mpaka nikashangaa, kumbe hakuwa rafiki, nilitegemea frendi, kumbe sio. Basi karibu niweze kukwambia, nitajitahidi katika sehemu ya pili niweze kumaliza mambo ambayo nimepanga kukwambia. Nashukuru kama tutakuwa pamoja na utanipa sikio lako. Nikimaliza nitakukaribisha huko kwetu, nitakukaribisha Kenya. Ukifika Kenya, Kenya yote ni ya kwetu. Japokuwa mimi natokea Samburu, lakini nakukaribisha Nairobi, nakukaribisha Mombasa, Kakamega, Baringo, Kiambaa, Mandera, Garissa. Kote hiyo ni Kenya, na Kenya ni wa mtu mmoja, Kenya ni ya wamoja, ni ya wote. Karibu sana katika sehemu ya pili, naweza kuendelea na simulizi yangu. Of course I love you so much as I told you. Karibu sana.
Bwana, hii ndio ile sehemu ya pili ya simulizi yetu. Ni sehemu ya pili na ya mwisho wa simulizi hii fupi kabisa. Karibu sana tuweze kuungana, na kama bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe katika channel hii, basi libonyeze hilo neno ili uweze kuwa mwanafamilia kabisa. Karibu Mombasa, Samburu. Karibu sana. Basi bwana, wakati ule daktari alivyoniambia vile, nilipata kungamua mambo mengi kama nilivyokuambia mwanzo. Japokuwa nilibaki pia na maswali, nikisema kwamba ikiwa yule pale ndio dada yake na Akelo, Wangari ambaye ni rafiki yangu wa muda mrefu, imekuwaje sasa anifanyie kitendo kile? Nilisema muda bado unafaa, ngoja nisubiri nitafahamu kweli zaidi. Nakumbuka Akelo alikuwa ananisisitiza sana kwamba kuna maadui. Swali langu lilikuwa linajiuliza, inawezaje huyu Wangari akawa yeye ni moja ya maadui ambao wananitafuta, na mimi mbona sina uadui na mtu? Basi bwana, tulikaa pale na mimi niliendelea kutengemaa, na hatimaye Akelo alirudi pale akanikuta mimi niko safe, mambo yangu yanaenda vizuri, afya yangu inaenda safi. Akelo hakukaa katika hali, yani hakubadilika. Aliendelea kuwa mtata vile vile, lakini alikuwa ananiheshimu kwa sababu tayari alikuwa ashakuta kwamba nimeharibikiwa na mimba. Kwa hiyo alikuwa kuna namna hataki kunipiga. Hatimaye yule daktari aliondoka. Baada ya pale mimi nikamuuliza, nikamwambia, Akelo, mbona lakini mimi naishi maisha ya kifungo hivi, vipi kule mgahawani kwangu panaendeleaje? Mgahawa wako nilishauuza na pesa yako nimekuwekea kwenye akaunti yako. Nini? Yeah. Nimeuza ule mgahawa wako kwa sababu za usalama wako. Mpaka sasa hivi una maadui wengi. Hupaswi kukaa na kujiexpose kiasi kile. Hao maadui mimi nimewapata wapi? Unaweza usielewe sana kwamba maadui umewapata wapi. Lakini elewa kwamba mimi nafahamu mambo mengi kuhusiana na wewe kuliko wewe unavyoweza kufikiri.
Kwa hiyo mimi sitafanya tena kazi katika mgahawa wangu?
Utaifanya kwa mazingira ambayo mimi nitakuruhusu. Na wewe ni mke wangu, na hata usipofanya kazi utakula, utakunywa na maisha yataenda vizuri. Kwa hivyo naomba ukae kwa amani sana.
Okay, kwa hiyo sasa okay, nirudishe nyumbani basi.
Nyumbani ambapo nitakapokuwa nakurudisha kuna hatari kubwa sana. Ninaweza kweli nikakupeleka, lakini jambo moja kubwa ambalo unalolihitaji sasa hivi kwako ni kwamba nahitaji twende kwa mama yako, kwa sababu uliniambia kwamba babako hujapata kumfahamu.
Ndio, niliambiwa tu babangu anaitwa Abuya, lakini sijabahatika mimi kumfahamu, kumuona.
Okay, nahitaji twende nyumbani kwenu ili nikamalize kila kitu kule kwenu.
Hapana, mimi siko tayari kuwa na wewe.
Siko tayari kabisa, siko tayari. Ninapokuambia hivyo namaanisha. Elewa kwamba utakavyokuwa mbali na mimi zaidi ndivyo ambavyo utakavyozidi kuwa hatari katika maisha yako. Na kuwa mbali na mimi hakukufanyi kwamba uwe safe. Mpaka sasa hivi umeshakuwa katika mazingira ya hatari. Maadui zako wengi wanafahamu kwamba wewe uko karibu na mimi. Kwa hivyo wanakutafuta na muda wote wanaweza kukupoteza. Mbona lakini unanichanganya sana? Mimi adui nimemtoa, adui nimempata wapi? Unaweza ukanielewa siku zitakavyokuwa zinaenda. Kwa hiyo sasa mimi huwezi kunirudisha nyumbani? Nakupeleka nyumbani, lakini naomba uishi kwa tahadhari sana na kufuata maelekezo ambayo nitakayokuwa nakupa mimi. Okay, sawa. Msikilizaji, pale sasa Akelo alinitoa pale na kunipeleka mpaka kwenye chumba changu. Nilizidi kujiuliza sana, ni nani ambaye aliyesababisha mimi mimba yangu iweze kutoka? Ina maana kweli Wangari ndiye ambaye ananifanyia vitu kama hivi? Hivi shida ni nini? Akelo aliniambia kwamba naomba nikuulisikilize maneno yangu tena. Usije ukala kitu kutoka kwa mtu yeyote kuhusu chakula chako na kila kitu nitakuwa nakuletea mimi. Sawa sawa? Sawa, nimekuelewa. Naomba usije ukafanya ujinga kama ambao uliofanya mpaka ukaniharibia mtoto wangu. Nina shida na kuitwa baba. Hayo mambo ambayo ninayokueleza ninayaelewa maana yake. Kwa serious zaidi na mambo ninayokuambia. Sawa, hamna shida. Msikilizaji, kuanzia pale sasa mimi nilikuwa najiuliza adui yangu ni nani na rafiki yangu ni nani, kwa sababu nilikuwa namwamini kwamba ni rafiki yangu, mbona kama sasa yuko kwenye kundi la maadui? Naona kama na yeye yuko kwenye kundi la maadui. Alikuwepo rafiki wa Akelo ambaye tulikuwa tunamfahamu wote. Huyu rafiki alikuwa anaitwa Chinua. So alikuwa yuko karibu sana pia na Akelo kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa alivyoniambia ni kwamba Chinua alikuwa ni rafiki yake wa muda mrefu. And of course hata Wangari aliniambia kwamba huyu Chinua ni rafiki wa huyu kaka yake kwa muda mrefu. Alikuwa anasikia na mpaka baadaye walivyokuja kufahamiana bado alikuwa ni waliwakuta wakiwa marafiki. Walikuwa wanafanya kazi wote pamoja. Lakini jambo ambalo lililokuwa liko nyuma ya pazia ni jambo kubwa sana kuhusiana na huyu Chinua. Kabla nikiwa sijaanza kuelewa ni nini kinaendelea, one day niliwakuta Chinua pamoja na Wangari wakiwa wako pamoja nyumbani. Wako nyumbani, nilienda kumsalimia Wangari. Lakini nilipofika pale nilikuwa najichunga tu kitu kimoja kwamba nisije nikala kwake, kwa sababu nimeambiwa kwamba nisije nikala. Sasa nilipofika pale nikamkuta Chinua anatoka pale. Niliamua kumuuliza Wangari, vipi huyu ndo shemeji? Akaniambia no, huyu sio shemeji. Huyu sio shemeji yako kabisa. Huyu vile vile tu kama nilivyokuambia kwamba ni rafiki wa kakaangu Akelo, ndo hivyo. Nikamwambia sasa rafiki wa kaka yako jamani, ndo mnakuwa wote ndani muda mrefu hivyo, mimi nakuja na wakuta huku jamani mpaka naona aibu. Akaniambia yeah, rafiki wa kakaangu ni kakaangu, naye sometimes anapokuwa na njaa anakuja anampikia anakula, yeah, kama hivyo. Nikamwambia okay, hamna shida. Mimi nilikaa pale na sasa wakati ule Chinua alikuwa ametoka yuko nje. Ndo nikawa namuuliza mambo yake kidogo. Wangari akaniambia ngoja nimsindikize kidogo afu nakuja. Nikamwambia haya, rafiki wa kakako unamsindikiza sawa? Akaniambia ndio. Walitoka pale na wakaanza kutembea taratibu kutoka mahali ambapo palipokuwa ni nyumbani kwa Wangari. Kadiri nilivyokuwa nikiwatazama, kwa sababu mimi nilitoka pale nikaenda nikawachungulia kwenye mlango, niliwaona kama watu ambao there is something wanaongea serious. Wanaongea kwa sauti ya chini wakiwa wanatembea, huku wakiwa wanajiba kukiuka nyuma kuangalia kama kuna mtu ambaye anakuja. Sikujua ni jambo gani walikuwa wanazungumza, sababu sikusikia sauti yoyote. Waliendelea kutembea taratibu huku wakiwa wanaongea. Maongezi yao ni ukweli sikuyasikia, lakini katika lugha ya picha yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho ni serious na kitu cha siri wanakuwa wanakizungumza. Kilichonishangaza zaidi ni muda ambao uliotumika. Muda ulikuwa ni mrefu zaidi. Muda ulienda zaidi bila Wangari kurudi. Ni kumsindikiza mtu, lakini zaidi ya nusu saa iliisha. Pengine ni zaidi ya dakika 40 ziliisha bila yeye kurudi. Aliporudi pale nilimwambia vipi, mbona umekaa sana? Akaniambia basi tu rafiki wa kakaangu huyu ndo kidogo nikiwa naye tunapiga naye story zaidi kuliko kaka. So alikuwa ananipa story nyingi sana kuhusu kakaangu, akawa ananiambia jinsi ambavyo kakaangu ana mademu wengi wanamzungumzia vibaya, kwamba yeye sio mtu wa kupiga mashine, sio mtu wa nini, wengine wanamuita ni hanisi na mambo kama hayo. Basi tukawa tumemake story sana. Of course ni jambo ambalo najua alikuwa ananidanganya kwa sababu uso wake na mdomo wake vilikuwa haviendi sambamba. Alivyokuwa anaongea uso wake ulikuwa unaonyesha kabisa anaogopa, japokuwa mdomo ulikuwa unaongea kitu tofauti na kile uso unachokisema. Nilimkubalia ili kumaliza tu story zote pale, nikamwambia okay, right. Tukapiga story mbili tatu pale na mambo muda ukaenda, mimi nikaondoka nikarudi nyumbani. Niliporudi kwangu kidogo alikuja pale Akelo akanichukua akaenda na mimi mpaka kwake. Sasa pale nilikuwa mimi sina ubabe kwake kwa sababu tayari mimi sina kazi ya kwenda, sina mahali pa kwenda kazini. Ameuza na hela ameniwekea kwenye account na ameniambia kwamba ni mambo sensitive sana, kwamba kuna hatari ya usalama wangu. Nikiangalia ndipo nimetoka kutokwa na ujauzito siku si nyingi. Siku hiyo aliponipeleka kwake alihitaji show. Nilimpa mechi. Alikuwa mzuri katika mechi, japokuwa hakuwa romantic. Alikuwa anachokijua yeye kazi yake ni kuvua, kupiga kazi. Yaani kama ni uwanjani wanasema mpira ni magoli. Ule udambwi udambwi aliyokuwa anapaswa ucheze, eti sijui aike pale atoke pale, hizo za kina Gaucho, sijui za kina Neymar, yeye alikuwa hana. Huyu bana sijui nimfananishe na mchezaji gani. Yeye kazi yake ilikuwa ni mpira ukiwekwa, yeye kazi yake ni kuweka kambani. Chenga ikitokea moja mbili, mpira kambani. Alikuwa ni mbabe sana wa kufunga magoli. Tena alikuwa na uwezo wa kufunga magoli ya masafa marefu kama Didier Drogba miaka yake. Basi tulimaliza mechi yetu pale ambayo iliisha nikiwa kusema ukweli nilipoteza ile pambano. Alishinda mechi. Nilikuwa simwezi, kila tulipokutana katika dabi yeye ndo alikuwa ananilaza hoi, kwa sababu nilikuwa mpaka mimi namng'ata na kumng'ata kwa sababu ya mechi ngumu sana, inakuwa ngumu. Tulipomaliza aliniambia kitu kimoja. Akaniambia tunapaswa tuondoke hapa nchini Kenya haraka iwezekanavyo. Nikamwambia tuende wapi? Nahitaji tuende London. Wewe kwa nini? Maadui wako wamechechamaa sana. Usalama wako ni kukuondoa tu hapa nchini Kenya na kukupeleka tukatulie kidogo London. Wewe sasa, kwa hiyo mimi nimwache mamangu? Alafu mamangu hajui chochote kwamba mimi niko na wewe, atajiuliza maswali mengi. Nafikiri leo ni mara yako ya kwanza kuiona kicheko changu. Ndio maana na mimi nimeshangaa. Yeah. Tutaenda nyumbani kwenu kwanza, kwa sababu pia pale nimeona kuna mdogo wako. Mdogo wako Zawadi huyu. Itabidi afahamu yote kuhusiana na wewe.
Sawa, kama tutaenda nyumbani kwanza mimi niko tayari.
Tulikubaliana na yeye pale. Tulitoka mpaka tukafika nyumbani kwetu. Nilishangaa sana nilipofika nyumbani.
Kwa sababu hapo kabla mama aliwahi kunipigia simu, akawa ananifokea sana kwamba nimeendekeza umalaya, sijui nini, niko na mtu ambaye simfahamu na ni watu ambao nyumbani kwao historia yao ni wauzaji ni wakabaji, ni watu wenye tabia mbaya katika jamii, vitu kama hivyo. Mama alinifokeaga sana hapo kabla, lakini nilikuwa sina jinsi. Sasa alivyokuwa ananipeleka nyumbani kwetu tukaenda naye, nikawa najiuliza nyumbani sipatakuwa pamoto zaidi. Lakini kwa bahati jamani, kumbe bwana Akelo alikuwa tayari ameshaenda nyumbani, na alikuwa ameongea na mama kila kitu, mpaka mahari alikuwa tayari ameshalipa nyumbani kwetu. Alikuwa amelipia kila kitu nyumbani kwetu, jambo ambalo lililonishangaza sana. Iliwezekanaje yeye akafanya mambo yote yale bila mimi kujua? Kwa hiyo nilipofika pale mimi nilishangaa jinsi ambavyo mama alivyotupokea vizuri. Akawa amenipokea vizuri, akawa amempokea Akelo vizuri. Akawa ananiambia, nashukuru umeniletea mkwe, sijui nini. Nikajiuliza, sasa mama amekubalije kwamba mimi nimeleta mkwe? Ndipo sasa nikaambiwa kila kitu kwamba alishalipa kila kitu. Na akasema kwamba yuko tayari, anahitaji katika safari yangu tuondoke pia, mama yeye ndo atabaki, lakini anamhamisha ile sehemu ambapo tulipokuwa tunakaa, anampeleka sehemu nyingine. Lakini Zawadi tunaondoka naye, tunaenda wote London. Niliona ni jambo la heri kwa sababu kama mama yangu anabaki anakuwa na yeye salama, basi nilifurahi. Mpaka hapo bado nilikuwa sijajua hao maadui zangu ni akina nani. Tulitoka mimi pamoja na Zawadi pamoja na Akelo. Akasema kwamba ameshaandaa kila kitu ambavyo ni vitu vinahusiana na safari. Kwa sababu alisema hivyo, lakini nia yake ni kwamba tulikuwa tunapaswa eti tuondoke kwa njia za magendo. Nikamwambia kwa nini tuondoke kwa njia za magendo? Akasema wewe niache hiyo kazi, tunapaswa tuende London. Wakati tunataka kuondoka, tulienda tukakaa katika hoteli moja hivi. Wakati tuko pale kwenye ile hoteli tumefungulia TV tunaangalia, tukashangaa taarifa ya habari ikisema kwamba ile gari ambayo ikitangaza habari ya taarifa ya ajali, eti kwamba kuna gari ambayo imeshambuliwa. Hiyo gari ambayo iliyoshambuliwa kwa risasi na dereva kufariki ni gari ambayo tuliokuwa tumepanda sisi mwanzoni kabla ya kuiacha. Ni gari ambayo tuliokuwa tunategemea itupeleke mpaka mahali ambapo tulipopaswa tuvuke boda ili tukapandie ndege nchi nyingine. Sasa ile gari kumbe ilikuwa bwana, kuna watu walikuwa wanaifuatilia. Ndipo tukaona taarifa kwamba ile gari imeharibuliwa yote pale pale. Sasa Akelo akaniambia, umeona ile gari ndio tulipaswa tupande, watu wameishambulia, walikuwa wanajua kwamba uko pale ndani. Sasa umeona jinsi ambavyo ninavyokuambia maadui wako karibu sana. Pale sasa mimi nikaelewa, nikakubali kwamba hiyo gari imeshambuliwa na ni kweli ni gari ambayo tulikuwa tunataka tupande tuondoke ituvushe mahali ili tuende kupandia nchi nyingine. Sasa imekuwaje? Wakasema dereva amefariki pale pale kutokana na risasi ambazo alizokuwa amepigwa. Pale sasa niliingiwa na hofu, nikamwambia Akelo, lakini kitu gani kinachoendelea? Mbona mimi bado niko sielewi? Akaniambia wewe elewa tu kwamba una maadui. Una maadui wakubwa sana. Wako karibu na wewe, wanakutafuta. Kwa hivyo kitu cha msingi unapaswa uwe makini. Na ndio maana nataka tuondoke tuende nchi. Nikamwambia basi sasa sikiliza. Hata kama tukiondoka hii ni hatari. Kwa sababu ikiwa wanatufuatilia kiasi hicho, tukiondoka bado si salama. Tunaweza tukafika huko afu tukakutwa na jambo baya. Wewe cha msingi tu hapa tutengeneze passport fake, tuonekane tumesafiri, lakini tubaki hapa hapa nchini. Alituliza kichwa chake pale, akafikiria kwanza, alafu baada ya hapo akaniambia hilo wazo ni zuri. Kwa hiyo mpaka hapo sasa hivi hatuwezi kwenda London. Bali kitu tunachokifanya hapa itabidi tuweze kubaki hapa hapa nchini. Lakini Kitu pekee ambacho tunachopaswa kukifanya ni lazima ionekane kwenye taarifa zetu kwamba tayari tumesafiri. Kweli bana akatengeneza hizo mambo kupitia vijana wake ambao walikuwa wanahusiana wote kwenye mambo yao, mabiashara yao ya hatari hayo. Wakatengeneza tukaonekana kama tumesafiri, lakini ukweli tulikuwa tuko ndani ya Kenya hapo hapo. Lakini taarifa zikaonyesha kwamba sisi tayari tumesha safiri, tumeondoka. Tulikuwa tunakaa sasa katika hali ya kujificha, na tulienda tukawa tumejificha katika maeneo ambayo ni ya siri sana katika kaunti ya Garissa. Taarifa zetu zikiwa zinaonyesha kwamba tumesafiri, tuko nje ya nchi. Siku moja tukiwa pale ndani, tulishangaa kuona taarifa kwamba kuna sehemu ambayo watu walikuwa wanafuatiliwa. Ulikuwa ni ubalozi wa London ulitoa taarifa kwamba kuna watu ambao walikuwa wanafuatiliwa, walikuwa hatarini kuingia katika kuangamizwa, lakini kwa bahati nzuri watu hao hawakuwepo. Watu ambao waliokuwa wanafuatiliwa waliwekwa hadharani. Walivyowekwa hadharani, Akelo akaniambia kwamba hao watu hao walikuwa wanatutafuta sisi. Na ili uweze kufahamu, utaona jinsi ambavyo mtu wako wa karibu, rafiki yako atakavyoweweseka. Wangari atakuwa anawafahamu hawa. Nikamwambia sasa wewe, lakini si umesema ni dada yako? Akaniambia kuna vitu huvijui. Ni kweli ni dada yangu, lakini baba alinieleza kwamba nisimwamini mtu yeyote. Msikilizaji, kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ukweli ni kwamba rafiki wa Akelo, yeye Chinuo, alikuwa anahitaji kumwangamiza Akelo. Alikuwa anahitaji apate chance nzuri katika ile kampuni, zile kampuni zao za madawa ya kulevya ambazo zilikuwa zinajificha kwenye vivuli vya kujifanya kwamba wanahusika na masuala ya usafishaji wa vyoo si nini, wanasafirisha maji taka, lakini kumbe nyuma ya pazia walikuwa wanauza madawa ya kulevya. Sasa alikuwa anahitaji apate chance nzuri. Alikuwa anamuonea wivu Akelo kwa sababu ni rafiki yake. Yeye alikuwa amekuwa pamoja kabisa na Wangari. Walikuwa wako kwenye kitu kimoja, wakiwa wanang'ang'ana sana namna ya kumwangusha Akelo ili waweze kushika chance. Wangari hakujali kabisa kwamba yule ni kaka yake, lakini alichojali ni kwamba aweze kupata nafasi. Aliamini kabisa kwamba yeye anahitajika ashike nafasi ya juu, na namna pekee ya kuishika ile nafasi ni kumwangamiza na kumuua kabisa Akelo. Akelo ni kama alilifahamu hilo. Maadui wengi ambao waliokuwa wanafanya kazi zinazofanana na Akelo walikuwa wanajitahidi sana kumpoteza Akelo. Lakini mambo yalikuwa ni magumu kwa sababu mfumo wa Akelo ulikuwa ni wa siri sana. Akelo alikuwa akiishi maisha fulani hivi ya usiri ambapo hamwamini mtu yeyote. Hata mimi kuna vitu alikuwa ananificha, na hata huyo dada yake. Tulikaa katika hali ya kujificha kwa kipindi kirefu na hatimaye tulirudi tukijifanya kwamba tumetokea nje ya nchi, lakini ukweli ni kwamba tulikuwa ndani hapa hapa nchini Kenya. Siku moja Akelo aliniambia kwamba ni wakati wa kwenda nyumbani. Twende nyumbani kwenu. Tulienda nyumbani, na hapo sasa akasema kwamba tunapaswa tumchukue mama tuondoke na yeye, twende sehemu nyingine. Akakae sehemu nyingine nje ya pale ambapo alipokuwa amehamishwa, kwa sababu maadui wako hatarini sana, wamechachamaa sana. Tulienda tukamchukua mama, tukamhamisha eneo la kukaa. Hapo kipindi hicho na mimi nilikuwa nimepata ujauzito mwingine tena. Akelo alikuwa amefurahia sana akiniambia kwamba ninakwenda kumfanya aitwe baba. Alifurahi sana akiniambia kwamba mimi ndiye ninayehitajika kufurahi na kufurahia utajiri wote ambao anao yeye. Tulimhamisha mama na tukawa tunamfuata kule kumsalimia kila tulipomhitaji. Siku moja mama alituita mimi pamoja na Akelo Tukaingia mpaka ndani alipokuwa anakaa. Akaniambia mimi nisubiri hapo nje. Baada ya hapo Akelo yeye akaitwa mpaka chumbani akaambiwa njoo. Baada ya dakika kadhaa nilikuta mama akiwa anatoka analia. Sikuelewa ni kitu gani. Akelo alitoka na yeye haraka akawa anakuja. Nikamwambia shida ni nini? Mbona mnalia? Mama aliendelea kulia akaenda kwenye chumba kingine. Akelo akaniambia kwamba hapana, ni mama yako tu, nilikuwa namueleza mazingira ya maisha ya zamani ndo ameumia amelia. Kuna picha walizokuwa wanaonyeshana kule ndani. Hizi picha hizi nilizihoji sana. Nilimuuliza ile picha mlizokuwa mnaonyeshana muda ule mnaingia ni picha gani? Akaniambia hakuna, ni story tu za hapa na pale, na picha nilikuwa namuonyesha kuhusu maisha yangu na nini, ndo maana amelia. Lakini hamna shida. Mama alilia katika chumba ambacho alichokuwa, baadaye alirudi pale sebuleni. Akaniambia, mwanangu, nisikilize Wambui. Nikamwambia sawa mama. Namsikiliza hapo mama yangu Nyakabi hapo. Namwambia sawa, naomba nikusikie. Akaniambia huyo ambaye uko naye ni kaka yako. Huyo ndiye mtoto ambaye aliyeachwa na marehemu baba yako. Alielezwa kwamba aweze kukutafuta akupate. Nilikudanganya kwamba baba yako anaitwa Abuya, lakini baba yako ni John, huyo ambaye picha zake huyu uliye naye anazo. Nimemwonyesha picha za marehemu baba yako akashangaa, na yeye akanionyesha picha za marehemu baba yake. Ndipo tukagundua kwamba kumbe ni mtu mmoja. Nimemweleza mazingira yote ambapo nilipokuwa niko na baba yako pamoja na baba yake. Akanieleza kwamba baba yake alimweleza kwamba anahitajika amtafute ndugu yake, na ndugu yake ndo wewe. Jamani, mimi pale nilianza kulia. Nikasema inawezekanaje? Asema ndo hivyo, na aliambiwa akuoe. Nikamwambia inawezekanaje mimi niolewe na ndugu yangu? Ndipo sasa pale Akelo aliponieleza akaniambia ukweli ni kwamba mimi huyu alikuwa si baba yangu, lakini ni baba ninayemfahamu pekee kwa sababu mimi niliokotwa. Alipoongea hivyo Akelo nikakumbuka maneno ambayo alioniambia yule daktari siku ile. Nikagundua kumbe ni kweli maneno ambayo aliyokuwa ananiambia. Basi nani pale akaendelea akaniambia, unajua wewe nilichokigundua ni kwamba ulitengwa uweze kuwa mpenzi wangu na mke wangu toka na toka, kwa sababu baba alipokuwa anafariki aliniambia kwamba niweze kumtafuta ndugu yangu, na huyo ndugu yangu ikiwezekana ni muoe. Lakini baba aliniambia ni muoe kwa sababu mimi sio mtoto wake wa kumzaa, na huyo ni mtoto wake wa kumzaa, na yuko huyo peke yake. Nikamwambia ehe, na Wangari. Akaniambia hapo sasa ndipo ujue kwamba maadui waliokuwa wananifuatilia kila siku, aliyekuwa anachonga michongo yote ni Wangari. Na Wangari alitengenezwa na watu kama kina Chinua na wengineo, ndio ambao waliokuwa wamemtengeneza ili kusudi tu aweze kuninasa mimi. Walijaribu kuninasa kupitia watu wengine, lakini walifahamu historia yangu. Ndio maana Wangari akaamua kutumia jina hilo kwamba eti yeye ndiyo dada yangu ambaye ninayemtafuta. Akajiingiza katika maisha yangu, lakini bahati nzuri ni kwamba baba alinieleza nisimwamini mtu yeyote huku duniani. Kwa hiyo nikawa nimemficha siri zangu nyingi, akawa hazijui, akawa anachopata ni pesa tu. Leo hii ndipo nimegundua kwamba kumbe wewe ndiwe mdogo, ndiwe mtu ambaye niliambiwa nikutafute na niweze kukuoa. Sasa kitu cha kufanya ni kwamba nitakata mawasiliano ya kumpatia kitu chochote kile Wangari. Na huyu ambaye ni Chinua nilishamgundua kwamba ni mtu mbaya kwangu, huyo nimeshamkwepa muda mrefu. Sasa hivi wewe na mimi inabidi tuende tukaishi mahali ambapo tunakuwa salama. Nitaisaidia familia yako kwa muda wote. Nitamsaidia mama yako kwa sababu sasa huyu ni kama mama yangu. Msikilizaji, unajua nilishangaa. Kumbe mtu ambaye niliyekuwa naye ndiye ambaye alilelewa na marehemu baba yangu mzazi. Na mama yangu alinificha akanitajia jina lingine, lakini leo ananiambia ukweli. Nilionyeshwa zile picha na mimi nikaprove Ndipo nikashangaa kumbe kweli yule Akelo ndiye mtu aliyelelewa na baba yangu, na baba yangu kweli ni mtu hatari, alikuwa anauza madawa ya kulevya. Tulikubali sasa kwamba tulikubaliana pale kwamba mimi na yeye tuweze kwenda kuishi pamoja sasa rasmi, na mama tukisema kwamba tuweze kumhamisha sehemu nyingine, sasa sehemu ambapo atatunzwa rasmi na Akelo kama mzazi halisi. Wakati tunataka kuondoka pale, tulisema kwamba mama apande usafiri mwingine ili aweze kufika mahali ambapo nyumba ilipokuwa imeandaliwa aweze kukaa, na sisi tupite sehemu nyingine, kwa sababu sisi tulikuwa tumenuia kwamba tutafika tu, lakini baada ya hapo tukishafika kwenye ile nyumba na kumkabidhi mama, sisi tutasafiri na kwenda kuishi London. Mimi, Zawadi mdogo wangu, pamoja na Akelo. Tulipanda gari nyingine ambayo hatukuitarajia, na mama akaendelea na safari na gari ile ambayo tulikuwa tunataka kupanda. Lakini tulipokuwa tumefika, tulipata taarifa kwamba ile gari ilikuwa imeshambuliwa na mama yetu alikuwa amepata majeraha makubwa sana. Tulimchukua mama na haraka sana akawa amepelekwa hospitalini. Hali ilikuwa ni mbaya na mama yetu alipoteza maisha pale pale. Akelo alinieleza kwamba maadui hawa wako mbioni sana, na sasa kwa sababu Wangari ameshagundua kwamba tumemtoa kwenye, nimeshamgundua ishu yake, ndipo amenuia kunimaliza na kumaliza kila kitu kilicho karibu. Na kitu ambacho ulikuwa hukijui ni kwamba Wangari alikuwa anahitaji kwamba eti mimi niweze kumuoa, na mimi nilimkatalia. Alishapata taarifa kwamba baba yangu aliniachia usia kwamba nimtafute huyo mtoto wake alafu niweze kumuoa. Kwa hiyo akawa ananisisitiza kwamba mimi niweze kumuoa, kitu ambacho sikukitaka, na ndio maana alikuwa na hasira na wewe akaamua kuitoa ile mimba. Hicho ni kitu ambacho ulikuwa hukijui. Na hapa sasa ameamua kufanya matendo mabaya kummaliza mama yako. Lakini tunapaswa sisi tuweze kukaa mbali na yeye kwa sababu tumeshamgundua. Najua ulikuwa hujui hasira gani ambayo anayo kuhusiana na wewe. Najua ulikuwa hujui. Alikuwa na hasira kubwa sana kwa sababu alikuwa anataka nimuoe yeye. Lakini mimi sikuwa tayari. Nilisema ni bora nikiuke masharti ya baba, lakini siwezi kumuoa. Kwa bahati nzuri kumbe wewe ndiwe mtu ambaye niliyekuwa natafutwa, niliyeambiwa nikutafute nikuoe. Msikilizaji, tulienda tukamsitiri mama yetu tukamzika katika kaunti ya Wambui. Na sisi sasa hapo kwa siri sana tulitoroka na kwenda, mimi pamoja na Zawadi na Akelo, tukaenda zetu London, mahali ambapo tulianza kufanya kazi kule na biashara mbalimbali nilizokuwa mimi nazifanya, na mambo yangu yakakaa vizuri kabisa. Baada ya miaka 7 tuliamua kurudi nchini Kenya. Hapo sasa mdogo wangu akiwa tayari na yeye amemaliza chuo, ndipo tukarudi nchini Kenya. Mtoto wangu naye hapo alikuwa tayari amekuwa mkubwa, yuko standard 1. Tumeendelea kukaa kwa pamoja mimi na Akelo, akiwa ameacha tabia zake zote za madawa ya kulevya. Anafanya biashara zake halali. Tunakaa kwa amani mpaka leo hii. Hapo ndipo niliposhangaa sana kwamba kumbe kuna watu walikuwa wametengeneza kikosi kikubwa sana mpaka kumuingiza Wangari katika familia ya Bwana Akelo mpenzi wangu, akijifanya kwamba yeye ndiyo mtoto halisi wa Mzee John, lakini kumbe hakuwa yeye. Niliamini kwamba si kila rafiki ni rafiki. Nashukuru Mungu alitusaidia tukaishi maisha yetu mazuri, tunaishi mpaka leo na mambo yanaenda vizuri. Na Wangari mambo yameshindikana, na marafiki zake wengi ambao waliokuwa wako kwenye kikosi, kiukweli tuliweza kuwadhibiti kwa sababu Akelo aliwatengenezea kesi mbalimbali, yani kuwachomesha wakawa wanakamatwa na madawa ya kulevya ambayo waliokuwa wanauza, huku akitaka kushindana na Akelo. Na kiukweli walikuja kukamatwa na wengi sasa hivi wako jela, na wale ambao walibaki nguvu ziliwaishia, wakawa wamefirisiwa huku na kule, pesa hawana cha kutufanya. Sasa hivi tunaishi kwa amani kabisa hapa nchini Kenya, japokuwa mimi na biashara zangu bado kule London ninaishi kwa amani. Na hapo ndio mwisho kabisa wa simulizi yangu, ambapo nilipokuwa nataka niwaambie ndugu zangu, ni kujifunza namna ya kukaa na marafiki. Si kila mtu ni mwema. Ni kujifunza si kila mwanaume anafahamu mapenzi. Na ukweli mpaka sasa hivi mimi nimemfundisha sana mapenzi rafiki yangu huyu, mpenzi wangu, mume wangu, anajua amekuwa romantic. Sijamwacha.
Nimemfundisha mpaka amekuwa romantic. Sasa hivi tunaishi vizuri akiwa romantic, sio kama zamani alikuwa ni mapenzi ya kibabe tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Bana, mimi sina la kuongea zaidi. Bye bye.